Haya, Kakamega oye! Basi nataka nichukue nafasi hii kwanza kusema asanteni sana watu wa Kakamega kuja kunikaribisha siku ya leo, kwa sababu tumekuwa kwa safari mrefu sana. Kwa sababu nyinyi mnakumbuka wakati ambapo tulipoanza hii safari, tulianzia katika mkoa wetu wa Magharibi, tumekuwa mpaka kuanzia pale hapa Kakamega, alafu baadaye tumekuja tukaenda DJ, baadaye tumekuja tukaanzia hapa Kakamega, tukatembea Kakamega yote, tukatoka hapa Kakamega tukaenda Vihiga, tukatoka Vihiga tumekuwa tukaenda kule Bungoma, alafu baadaye tumeenda Busia, alafu baadaye tumeenda kule Bungoma, alafu tukakuwa kule Trans Nzoia. Na sisi hiyo safari wakati tulianza, watu wetu tulikuwa naambia tutaanza kutembea Kenya yote na tutakuwa na agenda, kwa sababu wakati tulianza hii safari, unajua mimi ni ule kiongozi ambaye alichaguliwa na mashida mingi sana. Mimi nimekuwa nikikaa hapa jua kali. Nikatoka hapo jua kali tukaenda tukakaa pale Shirambi. Na vijana hapa Kakamega, hapa Kakamega wamenisaidia sana. Asa sana, wakati mwingine nilikuwa nikienda kampeni kule Mumias na para kwamba hata sina fare. Wananiweka kwa matatu na panda pale 7 bob, na kama sina nakopa. Sasa watu wa Kakamega nimesema lazima leo mpaka lazima nirudishe shukrani yangu kuu. Sisi tukiwa hapa leo hii tuko na mambo mengi sana ambayo ningeweza kuenda kuongea, lakini muhimu sana ni yale maneno ambayo safari ambayo tumeanza, kwa sababu baada ya kutembea hapo Western Kenya tumeenda tukakuwa na mkutano mkubwa kule Nakuru. Tumetoka Nakuru tukaenda Kwale, Msambweni, kule Lungalunga, tukatoka kule tukaenda karibu mpaka Tanzania kule na Kenya na Uganda. Tumetoka pale tukaenda kule Kilifi, tukaenda kule Malindi, Mavueni, yote Kilifi tukatembea yote. Baadaye tukaenda tukakaribishwa na watu wa Mombasa. Tukakuwa kule Mombasa County yote na watu wakatupenda sana. Alafu baadaye tukakuja tukaenda Taita Taveta, tukakuwa kule Voi na mikutano mingi sana kubwa sana. Baadaye tumeenda kule Machakos, watu wa Machakos wakatukaribisha. Tukaenda kule Kitui, watu wa Kitui wakatukaribisha. Tukaenda kule Makueni, watu wa Makueni wote wakatukaribisha. Baadaye tumeenda kule Embu, tukatoka kule Embu yote, Embu tukatembea yote, tukatenda kule Tharaka Nithi, tukaenda mpaka kule Mkubu yote, Tharaka Nithi, Chogoria kote tukaenda. Baadaye tumeenda kule Meru, tukatembea Meru yote, tukatoka Meru tukaenda kule maeneo inaitwa Isiolo. Watu wa Isiolo wakatukaribisha sana. Sasa baadaye wakati tulikuwa tunatoka Isiolo ndio tukamkaona yale maneno ambayo yalifanyika wakati tulikuwa tunafika mahali inaitwa Timau, wakakuja wakatushika. Lakini yote ni kwa sababu agenda ambayo tuko nayo. Nikaenda tukalala korokoroni kwa siku 3, tukatoka nje. Wakati tumetoka tukaanza tena safari, tukarudi pale Timau. Tukaongea na watu wa Timau, tukaenda kule Nanyuki, tukakuwa kule Nanyuki na mkutano mkubwa sana. Baadaye tukarudi kule Narumoru, tukaenda kule Nyeri, tukaenda Taraka, kule inaitwa kule Karatina, tukaenda kule Kirinyaga Mwea, tukarudi tukaenda kule Ol Kalou, tukaenda Njambini, tukaenda kule Nyandarua, tukatoka tunaenda Nyahururu, tumekuwa kule yote, tumekuwa pale. Alafu muhimu, baada hiyo tukakuja Kiambu, tukatembea Kiambu town yote, kule Kirigiti yote tukamaliza, Limuru yote, alafu tukaenda kule Kajiado yote mpaka Narok yote tukamaliza. Tukaenda kule Kisii yote tukamaliza. Sasa muhimu ni agenda ambayo tumekuwa nayo. Sisi vijana tumesema ya kwamba mara hii tumekuwa tukipangwa sana, kwa sababu ukiangalia viongozi sasa saa hizi wamejipanga, wale ambao katika serikali, wale ambao katika opposition. Na sisi tukasema sisi kama vijana tunaanzisha vuguvugu letu ambayo tunaliita The Voice of Reason. Kwa sababu nilikuwa kule Mombasa, niliambia watu wa Mombasa, sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunasoma Mombasa Oil Refinery. Wakati nimekuwa kule Limuru, Nikaambia tulikuwa na ile kampuni inaitwa Bata. Nikakuja nikaambia hiyo Bata ilikuwa imeemploy watu zaidi ya watu 3,000. Lakini leo hii ni watu 300 peke yake. Wakati nilikuwa Mombasa, nikaambia Mombasa oil refinery ilikuwa kubwa sana Mombasa. Nikaenda kule Thika, nikaambia watu wa Thika, Thika ilikuwa the hub of industries in Kenya. Lakini leo hii ni mambo ya godown ndio ziko pale. Wakati nilikuwa Kericho, nikaambia viongozi wetu waanzilishi wa Kenya walikuwa wamesema Kenya is an industrial country. Ndio ulikuwa unaona kila mahali makampuni zilikuwa kila mahali. Wakati nilikuwa kule Bungoma nikaambia kulikuwa na Kitinda, kulikuwa na ile ingine ya sigara. Lakini leo hii haziko. Nikaenda kule huko, wakati nilikuwa kule Kericho nikaambia hizi Manyayo Tea Zone mpaka Kakamega ziko. Na nikaenda kule Kirinyaga nikaambia tuko na Kirinyaga irrigation. Na kwa sababu viongozi wetu walijua, waanzilishi wa taifa, ya kwamba nchi lazima ikuwe an agricultural country na lazima ikuwe an industrial country. Lakini viongozi wa sasa wamesahau ile the foundation, misingi ambayo viongozi wetu waanzilishi wa taifa la Kenya walituwekea. Ndio unapata siku hizi vijana wanateseka sana. Ukiangalia juzi, ukiangalia katika vyombo vya habari, wakasema ile the Ministry of Foreign Affairs ya kwamba wanataka pesa iwaongezewe, warudishe watoto wetu ambao wamekwama kule Saudia, wengine wako Lebanon, wengine wamekwama Vietnam, wengine wako Canada, walienda kule kutafuta kazi, lakini kazi hazipo. Na pale pia watoto wetu wasichana wanateseka kule Saudia kwa sababu wanafungwa majela, wengine wanakufa, akikufa wanaambia familia, kujeni mchukue mtu wetu. Sasa nikapata ndoto ikaniambia, wewe Peter Salasya, enda ambia Wakenya ya kwamba vile wa viongozi wetu wa saizi wamesahau misingi and the foundation that our four leaders, waanzilishi wa taifa letu, walikuwa wametuwekelea. Wakati nilikuwa kule Mombasa, nikaambia watu wa Mombasa, siku hizi tajiri anasomesha, maskini anasomesha. Lakini leo hii unapata tuko na vijana zaidi ya milioni 4 ambao hawana kazi. Na wakati kulikuwa na ile maombi ya prayer breakfast, mlisikia rais akisema anataka mambo ya vijana wawasamehe. Lakini vijana hawezi wasamea kama hawana kazi. Vijana hawezi wasamea kama wamesoma na wana kazi. Na hii ndio maneno ambayo imefanya tukajiuliza swali, ni nani atakayekomboa nchi yetu ya Kenya? Ni nani atakayekomboa nchi yetu ya Kenya? Mimi nikauliza, ukiona nchi kama ile Burkina Faso, kijana mdogo anaitwa Ibrahim Traore, kijana kwa chini ya miaka 2 ameweza kufanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika duniani yote mzima. Lakini ukikuja hapa Kenya, ati wewe ukitaka kuuliza rais, ati wanasema ati ya kwamba mpaka mtu ufikishe miaka 50. Mimi nataka na wanataka mwalimu aretire akiwa na 60. Wanataka mwalimu askari aretire na miaka 60. Mwanasiasa anataka kaa kwa miaka na hawezi leta the new ideas. Kwa sababu kama tutaendelea hivi, Kenya haitasonga mbele. Nyinyi watu hapa Kakamega, nataka niwaulize, mnataka tungoje mpaka ifike miaka 50 ndio tuanze safari? Wangapi wanasema tuanze hii safari sasa hivi? Kwa sababu na hiyo ndoto ambayo nilipata ikaniambia Kenya ikiendelea hivi, in the next 30 years Kenya will be a hopeless country, ambayo vijana wengi watakuwa wamesoma lakini watakuwa na kazi. Na ukiangalia wale wanasema nyani ni wale wale, misitu ndio wanabadilisha. Mimi nimejiuliza juzi, wakati Gen Z, the power of a nation lies in the hands of young people. Vijana ndio nguzo ya taifa. Na wakati uliona tulikuwa na ile mambo ya finance, vijana waliposema hatutaki finance, walienda mpaka kule bunge. Na hii ndio tunataka kuuliza. Mara hii tunataka, tumeona watu wa opposition wameweza kutuweka katika mirengo ya kimakabila. Sisi kama vijana tumesema tunataka kuongea na sauti moja ya kuweka watu wetu wa Kenya wote pamoja na tupeleke nchi yetu ya Kenya mbele. Na mimi nataka niulize watu wa Kakamega, mimi ni kijana wenu, and for the first time in history hakuna kiongozi kutoka Western Kenya ambaye amewahi tembea Kenya yote na akakubalika Kenya yote mpaka Nairobi jinsi nimetembea hivi. Kwa sababu hii safari ya kuunganisha Waluhya ilifanyikwa na ule alikuwa anaitwa Masinde Muliro na ule ambaye alikuwa anaitwa kina Michael kijana wa Mali, lakini wengine wote wameshindwa kwa sababu wakati wanapoenda pale wanaenda peleka pale matumbo zao.
Mimi nataka niulize, leo hii tumetembea Western Kenya na nataka tuongee na sauti moja ya kwamba come 2027 we must have a serious and presidential candidate ambaye amekubalika Kenya yote na ambaye anaitwa Peter Salasya. Unajua, mimi najiuliza swali. Umeona juzi timu ambayo ilichukuliwa ya Kenya Kwanza, walisema watasaidia mama mboga, walisema watasaidia mtu wa chini, lakini leo hii as we speak wameanza kufanya mambo ya harambee. Hatukuchagua kufanya mambo ya harambee. We want policies, we want ideas, we want job creation. And this one, kwa sababu umeona wameanza kutembea na tuharambee tu pesa kidogo kidogo, ila hali wanapora pesa ya Kenya. Ndio hiyo ndio tunasema sisi vijana hatutakaa kando kuona jamaa kama wamepoteza network. Sasa sisi wenyewe ndio tuna take over this country. Na mimi nataka niulize Rais wa Kenya ya kwamba mambo yako ya kutuma watu kwenda kwa harambee na mnaharibu nchi yetu ya Kenya kupitia the taxes, we are not going to accept. And that is why mimi kama Peter Salasya nimesema ya kwamba come 2027 the voice of reason is going to speak. Na sisi, mimi najua penye nimetembea, najua penye tumetembea Kenya na penye tumetembea kila mahali, tunaenda kuwa na new leadership of this country. Wale jamaa wameshindwa kazi, kazi yao ni kuweka matumbo mbele. Ukikuja hapa Kakamega, mabarabara zote kama hapa Kakamega zilikwama. Wakakuja hapa hata hii airport. Niliona juzi wabunge wameenda State House. Nataka niwaulize wabunge mlienda State House. Mnaenda pale na ile inaitwa ile Kakamega Airport imefungwa kitu kidogo sana. Ati repair. Mnaenda kufanya nini kule kwa bunge, kwa State House? Na hata hii airport hii tu peke yake milioni tu 100 ya kurepair ili ya kwamba watoto wetu wakiwa na wagonjwa wanapeleka Nairobi. And that means that we have lacked the priority. Na hii ndio sio uongozi ambao tunataka. Mimi nataka niulize watu wetu wa Kakamega mtushike mkono, kwa sababu tunajua hii safari mkinishika mkono tutafaulu. Kwa sababu kama nimekubalika Kenya yote na nyinyi mnishike mkono kama watu wa magharibi, tutaweza kufaulu. Na mimi nataka pia nikitangaza nikiwa hapa mambo yetu ya finance bill. Finance bill, we are not going to accept anything called finance bill. Kwa sababu the current finance bill bado is still a burden to the Kenyans. And we cannot accept it again. Ilete mambo yengine wanataka kuleta pale, ati ingine ya kutax watu wanafanya, vijana wanafanya online, mambo ingine. We don't want any more finance bill. Let them venye wamefinywa, wacha ile yenye ilikuwa iendelee kazi. Kwa sababu hii maneno ya finance bill ndio inafanya investors wanatoroka Kenya. Inafanya vijana wanaleta hapa magodown peke yake. Na mimi nataka niwaambie, niwakumbushe, nchi ambazo zimegrow economically kama Amerika wanakujanga na finance bill mara moja for the entire period of a president. Lakini Kenya kila mwaka finance bill, finance bill, finance bill. Na hii ndio vitu inafanya investor wanatoroka Kenya. Sasa mimi nataka niwaulize watu wangu wa Kakamega ya kwamba mtakuwa mnaniona nikitembea Kenya yote, na sisi tusitishwe. Hata chama tutakuwa nayo, hata nini tutakuwa nayo. We must be at the ballot come 2027. Kwa sababu najua hii safari, najua penye nilitoka na najua penye naenda na mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama mimi nilipata kura kuchaguliwa kama mbunge wa Kakamega, kama sina chochote, Mungu alikuwa na sababu, akasichagua akasema enda ukuwe kiongozi pale. Na mimi nimesema sitakaa nione vijana wenzangu wakiteseka, hawana kazi, alafu viongozi ambao wako na nafasi ya kuwasaidia wanakosa kuwa na agenda ambayo inaweza peleka mbele watu wao. Sasa wamama mtushike mkono, vijana mtushike mkono, na kila mtu atushike mkono. Wangapi wananiunga mkono? Unajua nyinyi mlikuwa mmedharauliwa sana. Wanasema ati hakuna mtu hapa Western ambaye anaweza tembea peke yake huko nje. Si mmeniona nimetembea? Na sihitaji those big names because I have the agenda. Siwahitaji. Wao wacha jipange katika makabila zao, lakini mimi nitatembea na tutaunda serikali ya 2027. Watu wangu baba, mama murase mola kweli. Bora na kai kalisha kumnuanga kane bora makwa kandi.
Omanye abandu befu baliwo bano khwabesya heshima, khwesya heshima, Wetangula khwakhweshima, Musalia khwakhweshima, lakini waberekho efindu fino muli kama Moses mulangalia lanese Joshua nesenya khusia abandu ba Western ubenyanga bole Canaan, si ndio? Sasa nenye khubabolera isani balala benenjenda, sitawapinga na mimi sitawatusi, lakini watupatie nafasi, wambese nafasi, mimi wenyewe niwafanye niwapanga. Na mimi nataka niwaambie come 2027, mheshimiwa, kwa wale viongozi wote, Raila ataenda kukaa nyumbani, Ruto ataenda kukaa nyumbani, Musalia wakaa nyumbani. Hey, wote Kenya ianze mpya, kwa sababu they have failed, they have failed, they have failed. Hata wale walikuwa wanasema bottom up, siku hizi sasa ndio wanafanya harambee. Hatuwezi ishi kama harambee, wana harambee kila wakati. Sasa kwa sababu tuko na safari mrefu, najua tutarudi hapa Kakamega, tukuwe na Kakamega Declaration ya kusema kwamba sasa Western yote na vijana wote wa Kenya wameunga Peter Salasya mkono. Na mimi peke yangu ninaweza peleka Ruto nyumbani. Hakuna mwingine. Hakuna. Ama aje? Kwa sababu nyinyi mkiniunga mkono, vijana wamenipenda Kenya yote. Nani mwingine atasimama mbele? Si hakuna. Sawa. Sisi tukiwa hapa Western Kenya, ile tukiwa tumesema ya kwamba mwelekeo ni huu, tukiwa na barabara mzuri ni ya kila mtu. Hakuna barabara mzuri ati kwa sababu wewe ni wa kabila hii ama wewe kabila hii. Sisi wote we are one people. Tukiwa na hospitali mzuri ya sisi sote. Aijue ni Mluya, aijue ni Mkikuyu, aijue ni Mkalenjin, aijue ni Mjaluo. Si ndio? So ndio nataka tupendane na tukue na sauti moja. Sawa sawa?